Ni mtazamaji wa Clouds TV, karibu kama ilivyoada, tunakutana leo ikiwa ni siku nzuri kabisa, Jumatatu ya Oktoba 7, 2019. Kama ilivyoada, ndani ya dakika zile 30 zilizosheheni habari, lakini pia unapata kujua masuala mbalimbali kuhusiana na mambo ya michezo na pia unaweza kufurahi, kucheka na kuweza kuongeza maisha. Langu jina ni Sofia Kesi, nasema karibu tuwe pamoja. Katika Kubwa Amazing hii leo tunaangazia huko Geita ambapo Watanzania wenzetu wamepatwa na maswahibu. Kwa hivyo katika hiyo Kubwa Amazing tunawaangazia wachimbaji wadogo wanaoshirikiana na kikosi cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Geita katika zoezi la kuwaokoa wachimbaji wawili Kulwa Joseph na Carlos Paulo waliofukiwa na udongo kwenye mgodi wa Imalanguzu kijiji cha Lwamgasa wilayani Geita. Wachimbaji hao wameipisha serikali kuendelea na zoezi hilo baada ya kuonekana kazi hiyo kuwa ni ngumu kwao, wakishindwa wao wenyewe kuendelea kuifanya katika kuwatafuta hao wenzetu. Serikali kwa sasa inatumia mtambo wa skaveta kutoka mgodi wa GGM ambao inatafuta njia ya kuwafikia wachimbaji hao walioko chini ya mita 80 huku wakiwa wako ardhini kwa siku 7 mpaka hivi sasa ikiwa ni zaidi ya saa 144. Mwenzetu Emmanuel Ibrahimu kutoka Geita anatujia na taarifa kamili.
Zoezi la uokoaji katika eneo hili la mgodi wa Imalanguzu likiendelea, na juhudi ambazo zinafanyika sasa ni kuhakikisha kwamba watu ambao walioko chini waweze kuokolewa. Lakini tumeweza kuzungumza na mamlaka za serikali, ni je, kwa nini zoezi hili limeweza kuchukua muda mrefu?
Kwanza tulikuwa tunafanya zoezi la kutoa udongo kwenye ile njia ambapo mpaka sasa hivi tumefikia umbali wa mita zaidi ya 50. Sasa tulipofikia tumeona kwamba pale tumeshakuwa ni mbali sana. Sasa hivi tunatumia kijiko ili kitoe udongo upande wa kule ili tuweze kutoboa njia nyingine kwa chini ili tuanze tena maokozi kwa tukwenda kuwafikia wahanga kule ndani. Hali ya ndani kwa sasa hivi kwa kweli imeshakuwa mbali sana. Kwa upande wa tulikuwa tunatumia mara ya kwanza, tumeona kama tumeshakuwa kama hatarishi. Tunataka sasa tutoboe kwa chini ili angalau tuwe karibu na umbali kwenda kule chini kabisa. Ina maana yale magogo ambayo walikuwa wamelinforce ile ardhi yalipasuka ndio kaenda kuziba kule chini. Sasa kwa kuwa imekuwa ni mbali sana, ndio tumeamua kutumia hii excavator ili ichimbe kwa huku tutoboe kwa kule chini ili iwe rahisi kuyatoa magogo kwa kutumia kule chini. La sio kuingiza mtu kutoka huko, maana imekuwa chini sana kwa usalama. Tunaangalia zaidi usalama kwanza. Zoezi tuna matumaini kwamba zoezi litafanyika haraka. Kwanza mara kwanza mashine ilivyokuja mara kwanza, kwa sababu tulikuwa tunatumia watu kutumbukia huku, tuliona kwamba maana walivyosema kwamba wapo kwenye mita kama 40 na maana tatizo lilipotokea ni mita 44. Sasa tulipofikiria kwamba wakitoa udongo huku ni rahisi kuwapata, lakini mpaka sasa hivi tumefikia mita zaidi ya 50 bado hatujawapata, na tayari kuna miti ambayo imevunjika imo mle ndani. Sasa tumeona kwamba ni kwa usalama zaidi watu wasiingie kwanza huku, tuchimbe kwa huku, tutoboe kwa chini ili tuweze kufika karibu na ile miti. Tutoe kwanza ile miti tuendelee na kufanya maokozi. Ni kweli wamekwama kutokana pale kule kwanza ni mbali. Ndio maana tumesimamisha zoezi la wenyewe kuingia kwa huku. Tumeona sasa njia ya mbadala tuchimbe huku na excavator mpaka tukaribie umbali wa kule ule magogo tutoboe ili tuweze kutoa ile magogo na tuendelee kufanya uokozi.
Tumefanya kazi, uwezo wetu umefikia mwisho. Ndio maana tukakabidhi serikali kwamba iendelee na yenyewe kufanya hayo mambo yake inayofahamu. Kwa sababu sisi tumefika tukakuta yale mamiti ndio maana yamerundikana kama kifusi. Tukashindwa namna ya kufanya. Ukiingiza chainsaw hatuwezi tukaifanyia kazi kwa sababu inaleta moshi. Ikabidi sasa kwamba ina maana shoka nayo kidogo kidogo tutaenda siku nyingi. Ndio maana tukaona kwamba tusaidiwe serikali. Tumefika mwisho kwa sababu ya pale ni njia finye, alafu miti ambayo zimehamishwa ni miti minene. Kwa maana hiyo mpaka kukata kwa utaalamu zaidi, ina maana mpaka tungekuwa tuko nje ile miti kuikata na nguvu nyingi. Lakini pale kwa sababu unakuwa unafanya hivi kashoka kidogo kidogo, tukaona tutapoteza muda.
Nikataka kufahamu kutoka kwa mwenyekiti wa wachimbaji, kutoka kwa mwenyekiti wa watafutaji na wachimbaji wadogo katika mkoa wa Geita, Christopher Kadeo, ni namna gani ambavyo wanaweza kuimarisha migodi yao ya wachimbaji wadogo ili kuondokana na ajali.
Baadhi ya miti imekuwa si salama sana kwa ajili ya migodi, lakini tunakwenda vizuri, na ndio maana ule mgodi wa mfano Ambao serikali imeujenga hapa kijijini Rwamgasa utakapokuwa umefunguliwa, litakuwa ni darasa mojawapo kwetu sisi kuona kwamba inawezekanika kuimarisha kuta kwa kutumia aidha zege au chuma, na imani tutafika huko na ajali zitapungua. Wakati tunasubiri mgodi wa mfano ufunguliwe, ninawashauri wachimbaji wenzangu wapitie usalama, wakague usalama wa migodi yao ili waweze kuimarisha, na aidha kama kuna miti ambayo imekwisha oza waitoe waweze kuweka kupanga miti mingine. Na vile vile ninawashauri kuna miti ambayo tunaita beam, ambayo ni miti ambayo inatangulia kwa ajili ya kutoa sapoti kwa hii mingine. Wao wanaichimbia zaidi kuingia ukutani kuanzia mita 1 na kuendelea. Hapo itakuwa salama zaidi. Hawa nina imani hawachimbi kwa kiwango kirefu sana, aidha inaweza kuwa labda futi 1 tu. Lakini sasa izalishi ni mchimbaji mdogo, ni mchimbaji wa aina gani? Ni lazima afate taratibu za usalama kwanza, ikiwa ni pamoja kuna kuimarisha migodi. Mgodi wataimarisha endapo hizo bimu ninazosema watazichimbia kwa kina kirefu kuingia ndani.
Kufunga timba pale tunapoona ni pagumu, tunatumia kopa waya, tunafunga timba kufata timba la juu, lakini bado halitoshi kwa sababu uzito wa ardhi hii hatuujui na kiasi gani.
Kutoka hapa katika mgodi wa Imaranguzu uliopo kijiji cha Rwamgasa, wilaya ya Geita, naitwa Emmanuel Ibrahim wa Clouds TV.
Asante sana Emmanuel Ibrahim kutoka huko Geita kwa taarifa kuhusiana na hao vijana ambao wameweza kufukiwa katika mgodi huo, na jitihada za kuokoa basi bado zinaendelea, na ikumbuke tu kwamba leo ni siku ya 7 takriban toka walipoweza kufukiwa huko. Ndivyo ambavyo tunahitimisha Kubwa Amazing kwa siku ya leo, tukienda kuangazia jicho la habari. Naam, karibu sasa katika jicho la habari na tuanzie huko Rukwa ambapo baadhi ya viongozi mkoani humo wameanza kuchukua hatua baada ya maagizo mbalimbali yaliyotolewa hapo jana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akizungumza na wananchi katika mamlaka ya mji mdogo wa Laela wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa.
Miradi ya maji hapa haiendi, kwamba kuna bilioni za serikali zimetolewa hapa. Huyo contractor ninaambiwa jina naitwa sijui nani nani, Fare nini Fara nani contractors. Mradi huo wananchi hawa hawajapata fedha, hawajapata maji, kwa sababu mkataba wetu na yeye ilikuwa akimaliza wananchi wapate maji na yeye apate pesa. Maji hayapo, na ninasikia mradi ukachomwa kabla hata haujakamilika. Ya dola vipo, PCCB ipo, polisi wapo, wala sijamsikia amepelekwa mahakamani au ameshapelekwa mahakamani mtu yoyote aliyechoma. Sasa wawe wameshapelekwa mahakamani au wanapeleleza. Nataka sasa hivi kazi kuanzia leo muanze kuwachunguza wote na kuwapeleka mahakamani.
Katika kutekeleza agizo la Rais Magufuli juu ya kukamatwa kwa mkandarasi aliyetekeleza mradi wa maji katika miji ya Namanyere na Laela na kusababisha hasara na kuwakosesha wananchi maji, jeshi la polisi mkoani Rukwa limemkamata mkurugenzi wa kampuni ya Fali Enterprises Felix Lioa na mkandarasi mshauri wa O&A Company Limited ya Dar es Salaam.
Nimetekeleza yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kumfikisha mahakamani mtuhumiwa ambaye anatuhumiwa kuhujumu mradi wa maji wa pale Laela. Alitupa siku 7 na sisi tayari tumekwishamkamata na tumemfikisha mahakamani kwa economic namba 8 kwa makosa mawili ya kula njama pamoja na lile la kuharibu miundombinu ya maji katika mji ule wa Laela. Na washtakiwa hawa kwa sasa hivi wamefikishwa katika gereza la mahabusu la Sumbawanga kuanza kutumikia kukaa pale kwa ajili ya kusubiri kesi wakati na kwenda kusikilizwa. Watuhumiwa waliofikishwa mahakamani ni wawili pamoja na mshirika wake ambaye alikuwa ni msimamizi wa mradi ule wa maji pale Laela.
Katika hatua nyingine, waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo amemsimamisha kazi mratibu wa TARURA mkoa wa Rukwa Boniface William kwa matumizi mabaya ya ofisi, ambapo mbali na hilo amemwagiza katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI aunde tume ambayo itachunguza hilo ndani ya wiki mbili.
Hatutaki mambo ya uzembe katika usimamizi wa miradi ya barabara. Kwa hiyo ninamwagiza mtendaji mkuu wa TARURA Engineer Victor Seif kwanza kuanza kufanya uchunguzi wa haraka katika ofisi yake ya TARURA mkoa wa Rukwa kujiridhisha kitu gani kinachoendelea. Sasa ninamwagiza katibu mkuu wa ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia kitengo chetu cha ufuatiliaji atume timu haraka iwezekanavyo kuja kufanya uchunguzi wa tuhuma za utoaji wa kandarasi mbalimbali za ujenzi wa barabara katika mkoa wa Rukwa.
Aidha, waziri Jafo amesema suala la halmashauri ya Sumbawanga kuhamia Laela tayari limeanza kutekelezwa.
Halmashauri ya Sumbawanga ihamie Laela, hilo halina mjadala. Jambo lingine kuona kwamba kama eneo hilo litaweza kugawanya, ni maelekezo sasa ya serikali kwamba nini kifanyike kuhakikisha wananchi wapate huduma, kwa sababu lengo la serikali ni kuhakikisha wananchi wake wapate huduma. Kwa pili, swala la mgawanyo wa hilo eneo litaangaliwa pale itaonekana kama inafaa, nini kifanyike kutokana na swala zima la wilaya ya Sumbawanga. Halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga ina tofauti na halmashauri zingine kijiografia yake, hizo kwamba jambo la lililoko mezani halmashauri hiyo ihamie Laela.
Naam, na sasa tugeukie huko Mtwara Mikindani ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa Mzee Mkongea Ali amewataka viongozi wa manispaa ya Mtwara Mikindani kuhakikisha wanagawa vizimba vya biashara katika soko la kisasa linalojengwa kwa kuwazingatia wananchi wanyonge badala ya kugawana wenyewe. Taarifa ya Juma Mohamed ina ufafanuzi wa kina.
Mtazamaji wa Clouds TV, nyuma yangu ni soko, moja ya masoko makubwa kabisa ya kisasa ambayo yanajengwa hapa nchini, lakini kwa hapa Mtwara soko hili linajengwa katika manispaa hii ya Mtwara Mikindani, na ni moja ya miradi ambayo ni miradi ya kimkakati ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya tano, na ni miongoni mwa masoko makubwa ambayo yanatajwa kuwa ni ya kisasa, lakini pia atachukua wafanya biashara wengi ambao watakuwa wanapata fursa ya kufanyia biashara hapa. Na ujenzi wa soko hili unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka huu, lakini pia gharama inatajwa kuwa ni zaidi ya shilingi bilioni 4 zitatumika kukamilisha ujenzi wa soko hili. Na leo hii Mwenge wa Uhuru umepata fursa ya kuweza kuja katika soko hili kuweza kutembea na kukagua, na kisha kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa akaweza kutoa kauli.
Jua baadhi ya maeneo fursa kama hizi wanaweza wakajitokeza viongozi wakapeana wao wenyewe viongozi vizimba, sio jambo jema. Wapiga kura waliomchagua Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli wapewe kipaumbele kuhakikisha kwamba wanapata vizimba hivyo, waendelee kufanya biashara zao bila bughudha ya aina yoyote.
Awali mhandisi wa ujenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani Isaac Mpaki, yeye akaweza kutoa taarifa fupi juu ya ujenzi wa mradi huu wa ujenzi wa soko.
Gharama zilizopangwa kukamilisha mradi huu ni shilingi bilioni 4.8. Mpaka sasa mradi umetumia kiasi cha shilingi bilioni 2.2. Na mchanganuo wa gharama, serikali kuu imetoa pesa zote zilizotumika. Halmashauri imetoa eneo la soko lenye ekari 3.9 lenye thamani ya shilingi milioni 237.
Wengi watapata fursa moja kwa moja za kufanya biashara kwenye jengo hili, kwa sababu katika ujenzi wake kuna vizimba vimewekwa kulingana na mahitaji ya watu. Kwa hiyo watu wengi watakuwa na uwezo wa kumudu gharama za kukodisha vizimba katika soko hili.
Je, wananchi au wakazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani wao wanasemaje juu ya ujio wa fursa hii ya uwekezaji ambao unafanywa na serikali?
Nadhani litaleta manufaa mengi kwa wakazi hapa Mtwara, hasa biashara nini, na ni soko zuri. Fursa zipo nyingi, maana watanufaika bana nini na biashara zao.
Manispaa ya Mtwara Mikindani imeweza kupokea Mwenge wa Uhuru hii leo na ambao umekagua miradi ya maendeleo ipatayo 8 ndani ya manispaa hii, na miongoni mwa miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa soko la kisasa la Chuno, lakini pamoja na ukaguzi huo umekagua zahanati pamoja na miradi ya maji vile vile na miradi ya elimu. Hii ni Clouds TV kutoka hapa Mtwara, mimi naitwa Juma Mohamed.
Kutoka huko Mtwara Mikindani, kama ambavyo umeweza kuona, tuiangazie taarifa nyingine ambapo taasisi inayojihusisha na utoaji wa huduma za kimaabara kwa nchi za Afrika Mashariki Lancet imekabidhi misaada na vitu mbalimbali kwa watoto wenye saratani wanaohudumiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Mahija Zayumba.
Ni miaka 7 sasa imetimia tangu taasisi ya Lancet ianze kutoa huduma za kimaabara katika matawi yake 9 yaliyoko nchini. Wafanyakazi wa taasisi hiyo wameguswa na changamoto zinazozikabili familia zenye watoto wenye saratani wanaohudumiwa katika hospitali ya taifa Muhimbili na kuamua kujichangisha wenyewe na kisha kuwasaidia watoto hao. Dr. Ahmed Kaleb ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya Lancet Afrika Mashariki, anafafanua.
Watoto wengi ambao wanaathirika mambo ya saratani ya watoto huwa ni watu ambao wako poor background, na hii kufanya kazi kuja kuwasaidia hapo, utapata mtoto akiugua hii kansa, mama anaweza kuwa amekaa naye karibu miezi mitatu minne, hali ya uchumi huzoroteka kwa ile familia. Kwa hivyo hii kuwasaidia kwa hali na mali, vyakula, toys na vinginevyo ni njia nzuri ya yani to give back to the community.
Na hizi ndio huduma zinazotolewa na taasisi hiyo hapa nchini.
Huwa sana tunafanya kazi ya kuwasaidia watoto na wagonjwa wengine kuwapatia vipimo ambavyo haviko nchini. Hiyo ndio kazi kubwa sana tunafanya, na tuko na mkataba na Muhimbili kama hospitali kufanya vipimo ambavyo Muhimbili pengine ni vipimo ambavyo ziko rare sana. Utapata kansa ya saratani, yani saratani ya watoto na saratani kwa jumla, huwa kuna vipimo vingine ambavyo viko nadra sana.
Swala hili lilianzia kwa staff kama staff, ni kama part ya corporate strategic objectives zetu Lancet Tanzania. Wakati tulivyokaa tukadiscuss na ikawa imeingiliana pamoja na kuadhimisha miaka 7 ya kampuni yetu, ndipo staff waka propose kwamba tuje tuunganike pamoja na vijana wenzetu wa Tanzania wenzetu hapa katika hospitali ya Muhimbili ward ya oncology.
Stelia Henjewele ni muuguzi wa zamu katika wodi hiyo ya watoto wenye saratani. Anaeleza namna walivyoguswa na msaada huo.
Tunashukuru kwa msaada mliokuja kuutoa, vifaa tiba na misaada kwa ajili ya wagonjwa ambao wanahitaji sana, na kama walivyojieleza wao wenyewe kwamba wako kwenye wakati mgumu, wako katika hali ngumu kwa kutokana na kuishi muda mrefu hapa na kukaa muda mrefu hapa. Unakuta shughuli zao nyingi zinasimama, na watoto wenyewe pia wanafarijika wanapoona kuna wageni wanakuja, wanawaona, wanawaletea vitu vya kuchezea, wanawaletea chakula.
Naam, ni Mahija Zayumba na taarifa hiyo. Kukosekana kwa mahitaji muhimu hususan vifaa vya shule vinavyoweza kuwafanya watoto wanaolelewa katika vituo maalum mkoani Iringa kunatajwa kuwa kikwazo kinachowafanya washindwe kufikia ndoto zao za kielimu. Taarifa ya Agustino Kihombo kutoka Iringa ina ufafanuzi zaidi.
Hawa wanahitaji madaftari. Kwa mfano darasa la 3 peke yao wanahitaji madaftari 6. Darasa la 6 la 7 wanahitaji madaftari 18 ya msomi. Na vile vile wanahitaji counter. Kwa mfano somo la hesabu, hisabati na English.
Ni Rusi Hororo ambaye ni mlezi wa watoto katika kituo cha Matumaini Center kilichopo Kitwiru katika manispaa ya Iringa, akieleza baadhi ya changamoto zinazorudisha nyuma kielimu watoto wa kituo hicho, lakini hali ikoje?
Tuko hapa kutoa yale mawazo ya kwamba hawa basi wameshindwa, hawezi kusoma, lakini hapana. Wanasoma, wanakula, wanavaa.
Majibu ya maswali haya yanaanza kujibiwa na wadau kutoka benki ya TPB ambao wanaamua kutumia muda wao kufika katika kituo hicho na kuwashika mkono watoto hawa kwa kutoa msaada wa vitu mbalimbali, kama anavyoeleza Opitati Tundwe, meneja wa benki ya TPB tawi la Iringa, na Immaculata Beda.
Tumekuja kuwatembelea watoto hawa wa kituo cha Amani, Amani Center. Tumewaletea daftari, counter book, tumewaletea mafuta ya kupikia, tumewaletea magodoro, tumewaletea sabuni, dawa za meno, tumeletea kalamu.
Watoto hawa ni kama tu watoto ambao tunao nyumbani, sema tu kuna baadhi ya vitu wamevikosa. Kwa hiyo wakiwepo hapa wanafarijika zaidi, tukiwa tumekuja kuwaona, wanaona kwamba wana watu ambao wanawapenda, wana wazazi.
Msaada huo una tija gani kwa watoto hawa?
Yaani hapa imetusaidia sana kwa sababu hapa watu wengine yani kwanza hii itakuwa akiba kutokana na mengine yaliyopo, lakini hii ni akiba. Lakini sisi tunasema tu asante Mungu awabariki.
Huu msaada mimi nimepokea, nasema kwamba Mungu awabariki, yani kwa kile ambacho mmetujalia, kwa sababu tunao wenzetu huko mitaani hawajaweza kupata msaada kama sisi ambao tumepata.
Licha ya kutoa msaada huo, lakini pia wadau hawa wakatoa muda wao kukaa na watoto na kupata chakula cha pamoja, huku wakitoa wito kwa wananchi na wadau mbalimbali kuendelea kujenga mazoea ya kuwatembelea na kuwasaidia watoto wanaoishi katika vituo maalum mkoani Iringa. Kutoka hapa mkoani Iringa, mimi ni Agustino Kihombo na hii ni Clouds TV.
Naam, asante sana Agustino Kihombo kutoka huko Iringa. Kampuni ya simu za mkononi ya Airtel imesema huduma ya kutuma pesa na kupokea pesa bure kupitia Airtel Money inaweza kusaidia kupunguza makali ya maisha kwa baadhi ya jamii hapa nchini. Taarifa zaidi na Mahija Zayumba.
Kwa jamii za watu wa kipato cha chini hususan vijijini, hitaji lao kubwa ni kupata huduma muhimu za msingi kama afya bora, elimu bora, miundombinu bora na hata maji safi na salama. Hata hivyo, upatikanaji wa mahitaji haya katika maeneo mengi sio ya kuridhisha, ambapo hupata baadhi ya huduma kwa kulipia na hivyo hujikuta wakitumia gharama kubwa kuendesha maisha yao ikilinganishwa na wale wanaoishi mijini. Katika kupunguza ukali wa maisha kwa wateja wake, kampuni ya simu za mkononi ya Airtel Tanzania inatumia wiki ya huduma kwa wateja inayoenda na kauli mbiu thamani ya mteja ni huduma bora, kuanzisha huduma ya kutuma na kupokea pesa bure.
Kwa mwaka huu theme yake ni kwamba the magic of service, lakini sisi kwetu Airtel tunasema thamani ya mteja ni huduma bora. Huduma bora hiyo maana yake ni nini? Huduma bora maana yake ni kumwezesha mteja kuweza kutumia mtandao wetu sehemu mbalimbali, sio Dar es Salaam tu, lakini hata kwenye mikoa mbalimbali.
Selemani Sultan na Abdul Nasoro ni wakazi wa Buyuni jijini Dar es Salaam ambao wanabainisha namna huduma mbalimbali za kampuni ya Airtel zilivyoweza kupunguza gharama kimaisha na kuinua uchumi wao na jamii inayowazunguka.
Imenisaidia kuokoa gharama ambazo zingenisaidia katika masuala mengine. Na mfano labda nina kiasi cha shilingi 50,000 nitaka nitumie mteja wangu ambaye ni wa Airtel Money. Kwa hiyo naweza kumtumia bila kukata kiasi chochote, na yeye akapokea pesa na akatumia na maendeleo mengine.
Tuna wazee vijijini, unapomtumia pesa au 10,000, kiasi cha 10,000 inakuwa mara nyingi sana hauwezi ukakata makato, au inakuwa ya kawaida au makato hakuna kabisa. Kwa hiyo naona Airtel imekuwa kama mkombozi.
Katika maadhimisho ya mwaka huu ya wiki ya huduma kwa wateja, Airtel mbali ya kuwashukuru wateja, itatoa huduma za usajili laini kwa mfumo wa alama za vidole biometria. Pia itatoa elimu jinsi ya kupata na kutumia huduma mbalimbali wanazotoa.
Na kwa taarifa hiyo basi ambayo imeletwa hapa na Mahija Zayumba, tunahitimisha jicho la habari kwa siku ya leo, tukielekea kwenda kukutana naye kocha mchezaji kuweza kutambua mengi yaliyojiri viwanjani.
Saizi yako.
Naam, karibu sana Master, kocha mchezaji. Naona fitna zimeanza mapema asubuhi, gubu limeanza.
Imeanza mapema, imeanza mapema asubuhi.
Karibu sana katika kuangazia kile ambacho kimeweza kujiri katika viwanja mbalimbali. Naambiwa Mashujaa Ngorongoro Heroes tayari wamekwisha kurejea.
Yes, Ngorongoro Heroes, Mashujaa tunaweza kusema hivyo, ni timu ya taifa ya vijana Tanzania wenye umri chini ya miaka 20 ambao walikuwa kule Uganda katika michuano ya umri wao, nazungumzia miaka 20 ya CECAFA, nazungumzia ukanda wa Afrika Mashariki na Kati.
Yes. Yes.
Timu hiyo imerejea rasmi jana baada ya juzi kutwaa mwali ama kubeba kombe. Walicheza fainali na timu ya taifa ya Kenya ya vijana na kupata ushindi wa goli 1-0, ushindi ambao umewezesha kubeba kombe. Unajua michuano hii ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 muda mrefu sana haijafanyika katika ukanda wetu wa CECAFA kwa sababu hata senior timu kuna kusuasua, miaka mingine inafanyika, miaka mingine haifanyiki.
Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wa vijana naona walitupa sana, lakini mwaka huu CECAFA wamejiorganize wakaamua wafanye michuano hii na wamefanyia Uganda. Tanzania tumebeba kombe hilo, na jana timu hiyo imewasili ikiwa na bashasha.
Yeah.
Naona waziri mwenye dhamana ya michezo Daktari Mwakyembe, Rais wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF, Wallace Karia kama unavyomuona hapo amevaa shati la rangi ya udhurungi sijui wanaita, wakipokea vijana ambao wamefika airport. Na hii ni hazina ya Tanzania tunapozungumzia kuwekeza katika soka, hasa katika umri huu, kwa sababu unapozungumzia senior team wachezaji hawa washakuwa wakubwa, washakomaa vya kutosha.
Yes.
Kwa hiyo wachezaji hawa wadogo ndo wa kuwatunza na watunza kuwatafuta malisho bora kusudi baadaye tuwe na timu bora ya taifa.
Na kuangalia vizuri.
Kwa sasa tunalalamika kwamba wachezaji hawafundishiki, akija mwalimu huyu wachezaji hivi na hivi, umri umekwenda, wana mawazo mengi na tayari mifupa yao ishakomaa.
Yes.
Hawa ni vijana ambao ukiwafundisha baada ya misimu miwili mitatu wanakuwa wanazingatia zaidi kile ambacho wamekufundisha, na wenzetu wanawekeza sana katika soka la vijana.
Yeah.
Timu hii inaonyesha ubora kwa sababu timu hii inafuzu michuano ya Afrika, imefuzu michuano ya si michuano gani, tumeenda CECAFA wamechukua ubingwa tena wakiwafunga wenyeji Uganda, wakiwafunga Sudan, wakiwafunga Kenya.
Imekuwa ikifanya vizuri.
Ni timu ambayo imemaliza mashindano bila kupoteza mchezo wowote. Imedraw mchezo mmoja tu na Kenya katika group stage. Kwa hiyo kama serikali ama kama wadau wanataka watolee macho timu ya taifa ifanye vizuri, kuwekeza kwa vijana hawa.
Na kuiangalia.
Hata ukiona huko barani Ulaya sasa wanawika wa timu zinafanya ubora ni vijana. Ukiangalia timu ya taifa ya Uingereza ambayo imefika finali 2018 katika World Cup, wengi ni vijana. Ukiangalia timu ya taifa ya Ufaransa ambayo imechukua kombe World Cup mwaka 2018, wengi ni vijana. Timu nyingi zinazofanya vizuri wanakuwa vijana ndio wanawekeza.
Wanafanya, yeah.
Kwa hiyo timu hii wadau tusiitupe. Tuelekeze macho na kwa wachezaji hawa, kama kuna uwezekano kuwapeleka katika akademi mbalimbali nje ya Tanzania na kuzungumzia barani Ulaya na kwingineko. Hawa baadaye ndio wanakuja kuwa kina Samatta wapya. Unaona mchezaji Kevin John ambaye amekuwa mchezaji bora wa mashindano.
Yeah.
Yeye ndio kaibeba Tanzania kinaga ubaga mpaka tumefikia hapa. Kwa hiyo wachezaji hawa sio kwenda kuwatupa tupa katika timu mbalimbali baada ya miaka misimu miwili mitatu hawapo, kwa sababu ukiangalia mwaka 2009 timu ya vijana kama hii ilikwenda Brazil ikachukua kombe kule michuano, sijui ilikuwa michuano ya Coca-Cola walichukua kule, lakini wachezaji hao wote hawapo.
Okay. Ni wa kuangalia haswa vizuri. Yeah.
Lakini ukiangalia wa Brazil wale ambao walicheza nao finali sasa hivi wanatesa huko barani Ulaya. Michuano mbalimbali wanafanya vizuri, lakini baada ya muda hawana pa kwenda. Kwa hiyo tuangalie hawa vijana, baadaye watakuwa hazina kubwa ya taifa letu.
Okay.
Kwa Manchester ase, yani watamsema kuna mwalimu wao anaitwa Ole Gunnar Solskjaer, lakini huyo mtaani wanamuita Ole Sendeka, ile Ole.
Mpenzi. Eh. Ole ole. Nimeona ole nyingi sana Twitter. Lakini jana mimi nilikuwa naogopa sana kuangalia Chelsea. Lakini na mimi yeah, ilifanya vizuri sana.
Chelsea ameshinda goli 4. Chelsea kashinda goli 4, Arsenal kashinda goli 1. Alafu pia nilikuwa naangalia mchezo kati ya Barcelona na Sevilla.
Yeah.
Barcelona kashinda goli 4. Kwa hiyo utaona timu kubwa kubwa nyingi zimeshinda, lakini wiki hii Manchester kafungwa, Manchester City kafungwa, Tottenham kafungwa na Bayern Munich kule Ujerumani alitandikwa.
Yeah.
Kwa hiyo wale wenzangu na mimi wakaja wamekeka wale wiki hii kwa kweli
Basi wamelia. Imekuwa wiki mbaya.
yani majamvi yote yamechanika kwa sababu timu kubwa zote zimepoteza.
Basi. Tuwape pole, lakini ndio hivyo tena, usikate tamaa, ndio michezo.
And yes, of course, yeah.
Wanasema mpira dakika 90, basi wavumilie, wakati mwingine wanaweza wakaibuka. Basi kocha mchezaji, nikushukuru sana kwa siku ya leo. Wakati huo tunahitimisha tukienda kuangazia moja kwa moja kuhusiana na Chef Oma.
Kwani mimi nimeenda kwa shangazi zangu nimekuta babu na maharage, niuachie kidogo eh? Wewe fikiria mwenyewe niuachie. Wewe angalia mwenyewe hali kama hii kidogo. Eh? Wewe unafikiri mimi nitaachia kweli kidogo? Ndio maana kwa mimi tumbo langu limeshajaa gesi kidogo. Umeona kidogo? Kwa hiyo naomba unisaidie kidogo. No. Yaani mimi hapa mamdogo naomba unisaidie kidogo.
Kama pikipiki itajisogea.
Mamdogo, naomba unisaidie kidogo.
Ufai kukaa kabisa. Hali mbaya. Shuko shuko shuko. Shuko.
Sasa hizi za kumeza au za kuoga kidogo?
Utajua mwenyewe, nyingine hoja nyingine meza. Wewe wewe wewe. We, vipi? Ah! Leo mmeniamulia. Wewe wewe wewe. Eh. Dada. Wewe.
Yako.
Levels, baby.
Naam, kwa niaba ya timu nzima niseme shukrani kuweza kufuatilia Alasiri. Kila la heri.